Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Wananchi wa kijiji cha Mtulingala kilichopo katika kata Kitandililo halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe wamemwomba kibali mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Gwakisa Kasongwa cha kumfukuza mwananchi mwenzao kijijini hapo anayefahamika kwa jina la Abasi Mhelela kwa kile kinachodaiwa kuwa ana vitendo vya kishirikina. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara ulioitishwa na mkuu huyo wa wilaya kwa lengo la kusikiliza changamoto mbalimbali, wananchi hao wamesema kuwa Abasi amekuwa akiwasumbua kwa muda mrefu kwa kuwapa vitisho vya kuwaroga, huku akimzuia mwanaye kuendelea na masomo kwa kusema kuwa endapo atakaidi na kuendelea, atakapofika kidato cha 4 atafariki ama atakuwa kichaa.
Kwa nini wachawi hawa jamani hawakomi? Kijiji cha Mtulingala huwa anasema siku zote tutabaki kuwa wa mwisho, tutafuga misitu isiyokuwa na watu wa kuishi. Tunaenda kwenye mpango mji, lakini sasa wachawi hao wanatukatisha tamaa, na si kwa wanafunzi tu, hata kwa wanyonge wasiojua kuzungumza.
Mimi nilikuwa nakuomba mkuu wa wilaya kwa niaba, kwa sababu upo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Watu kama hawa hawafai tuendelee kuishi nao.
Ukiangalia asilimia kubwa ya nguvu kazi ya kijiji haiishi hapa, na ndio maana mambo mengi ya maendeleo ya kijiji hayaendi. Vijana wengi kijiji hiki wanakikimbia kwa sababu ukifanya jambo ambalo kidogo linaleta taswira, lazima kuna remote utabonyezewa.
Imani Fute ni diwani wa kata hiyo, amesema kuwa wananchi wake wamekuwa wakishindwa kufanya maendeleo kwa kuhofia mambo ya kishirikina, na hata katika sekta ya elimu wameshindwa kufanya vizuri kutokana na imani hizo za kishirikina.
Ninapokaa na wazazi kwamba kwa nini sisi tunakuwa wa mwisho, kwa nini mnaharibu heshima yangu, mmenipa heshima ya udiwani, nategemea na kule basi niongoze, waseme kata inayoongozwa na mwalimu hata darasani wanakuwa wazuri. Tatizo ni nini? Wanachonieleza mheshimiwa diwani, mengine ni haya ya uchawi, watu wanapata mfano mbaya. Kwa hiyo huyu kijana wa kidato cha pili pia ameanza kutishiwa kwamba ukiendelea na shule, na yeye anasema napenda kuendelea na shule, lakini sisi kwenye familia yetu pale iko shida, kama mtu achukua hatua nitasoma, lakini ikifika form 4 nitakuwa kichaa, ndakufa.
Aidha, baada ya kusikiliza kero hiyo ya wananchi, mkuu wa wilaya Kissa Gwakisa Kasongwa anatoa agizo kwa wananchi pamoja na wazee wa kijiji hicho, huku akilitaka jeshi la polisi kufanya mahojiano na Abasi akiwa chini ya uangalizi.
Ndugu zangu wa Mtulingala, nimesema kuhusu mzee huyu ambaye ana jambo lake, lakini kwa sababu kijiji hichi kina matukio mengi ya ajabu, basi kijiji hichi kitakuwa chini ya uangalizi wa mshauri wa jeshi la akiba. Naomba usimame. Kijiji hichi kitakuwa chini ya uangalizi, atakuwa ni mlezi wa kijiji hichi. Kwa hiyo asubuhi, jioni atapata taarifa za kijiji hichi mpaka kijiji kitakapobadilika. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukashirikiana pia na 514 pamoja na OCD. Kwa hiyo mtakuwa na walezi watatu kutoka kwenye kamati ya ulinzi na usalama. Sisi ni walezi wa wote, lakini sasa inabidi tuongeze nguvu hapa kwenye kijiji hichi.